Jambo msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika matangazo haya ya Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
We expect that this death toll will continue to grow. 109 Kentuckians now unaccounted for, but as I look at this broken down by county, way more people unaccounted for than this.
Serikali ya Marekani hiyo ambayo imesema huenda idadi ya waliofariki kutokana na kimbunga nchini humo ikaongezeka, huku kampuni ya Amazon inakabiliwa na tuhuma kuhusu sera za usalama katika ghala moja baada ya wafanyakazi wake sita kupoteza maisha wakati jengo hilo lilipoharibiwa na kimbunga. Wanawake 30 wanaotuhumiwa kwa uchawi walichomwa moto wakiwa hai tangu kuanza kwa mwaka 2021 huko Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanaoshotwa zaidi vidole ni wanawake wazee, ni wanawake ambao wanakuwa hawana pesa. Inatokana na hali ya umaskini, inatokana na watu kutegemea sana hiyo machumba chumba za kuleta mahabari za utabiri.
Na wanasayansi nchini Afrika Kusini wanasema bado hakuna ishara kwamba kirusi kipya cha Omicron kina athari kubwa kama yalivyokuwa mawimbi ya awali.
Ni kuhakikisha kwamba tumehamasisha umma na pia tumeongeza uwezo wetu wa kuchanja wananchi ili wawe wote, kile kiwango cha watu ambao wamechanjwa katika nchi haswa hizi za Afrika kwamba kimeongezeka zaidi.
Na Jumanne leo msikilizaji ya Desemba 14, karibu. Lakini kwanza nampisha mwenzangu kulia kwangu Fatuma Abdallah akusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu.
Shukran Skola. Kampuni ya Amazon ya Marekani inakabiliwa na tuhuma za kujibu juu ya sera za afya na usalama katika ghala moja katika jimbo la Illinois nchini Marekani baada ya wafanyikazi sita kufa wakati jengo hilo lilipoharibiwa na kimbunga. Mmoja wote alipoteza ndugu yake katika tukio hilo. Amesema mkasa huo usingetokea kama kampuni hiyo ingejali maslahi ya watu. Hata hivyo, kampuni hiyo imesema timu yake ilichukua hatua za haraka kushughulikia athari za kimbunga. Makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, inasema hakuna askari wa Marekani au maafisa watakaowajibishwa kwa shambulio la ndege zisizo na rubani nchini Afghanistan mwezi uliopita na kuwa raia 10 wakiwemo watoto 7. Shambulizi hilo lilitokea katika siku za mwisho za uhamishaji unaoongozwa na Marekani mjini Kabul baada ya kundi la Taliban kuchukua udhibiti. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliidhinisha pendekezo kutoka kwa mapitio ya ngazi ya juu kwamba hakuna umuhimu wa kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Uchunguzi wa awali wa mwezi uliopita ulielezea mgomo wa ndege zisizo na rubani kama kosa la kweli. Hata hivyo, Pentagon imeongeza kuwa hatua hiyo ilikuwa ni njia ya kuwaokoa Waafghani wakiwemo watoto waliokuwa hatarini.
Wanadiplomasia wa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wameonya kwamba mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 uko hatarini kuwa ganda tupu kutokana na kasi ambayo Iran inaharakisha mpango wake wa nyuklia. Wameongeza kuwa walikuwa wakipoteza wakati wa thamani katika mazungumzo hayo ya Vienna kwa sababu Iran ilikuwa inaimarisha misimamo mipya kinyume na makubaliano hayo na hakuna mazungumzo makini yaliyofanyika. Balozi wa Iran nchini Uingereza Mohsen Bavand aliambia BBC kwamba Tehran bado imejitolea katika makubaliano hayo. Maafisa nchini Nigeria wanasema kuwa washukiwa wa magenge ya uhalifu wamevamia soko moja katikati mwa jimbo la Plateau na kuua takriban watu wanane wakiwemo watoto. Shadrack Mwansaso na maelezo zaidi.
Uvamizi huo ulifanyika katika kijiji cha Pinau siku ya Jumapili. Wakazi wa eneo hilo wanasema watu hao wenye silaha waliokuwa kwenye pikipiki walikuwa wakijibu kukamatwa kwa mshukiwa wa genge lao na kundi la walinzi wa eneo hilo. Hata hivyo, mamlaka husika nchini humo imetuma vikosi zaidi vya usalama katika eneo hilo.
Na mahakama ya rufaa nchini Ufaransa imefuta kesi za ubakaji dhidi ya mwimbaji nyota wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Koffi Olomide dhidi ya wanenguaji wake wanne wa zamani, lakini imemkuta na hatia kwa kuwashikilia wanawake hao kinyume na hiari yao. Mahakama ilibatilisha uamuzi wa mwaka 2019 uliomkuta na hatia ya ubakaji wa mmoja wa wanenguaji wake wa umri wa miaka 15, lakini alipatikana na hatia ya kuwanyima wanawake hao uhuru wao katika jumba la kifahari huko Paris kati ya mwaka 2002 na mwaka 2006. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu huo umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba za mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na karibu.
Kampuni ya Amazon inakabiliwa na tuhuma kuhusu sera za afya na usalama kwenye ghala moja katika jimbo la Illinois nchini Marekani. Hii ni baada ya wafanyakazi 6 kufariki dunia wakati jengo hilo lilipoharibiwa na kimbunga. Serikali ya taifa inasema hilo lisingetokea kama wangejali maisha ya watu badala ya uzalishaji. Hata hivyo, kampuni hiyo inasema timu yake imefanya kazi haraka kukabiliana na kimbunga hicho huku vifo zaidi vikiendelea kuripotiwa. Taarifa zaidi hii hapa inawasilishwa na David Nkya.
Katika uchunguzi wa serikali, taarifa zinasema paa la jengo la Amazon liliporomoka dhoruba ilipokumba ghala hilo siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Kelly Nantel, msemaji wa Amazon, amesema katika taarifa yake kwamba kampuni hiyo imehuzunishwa sana na vifo hivyo. Mmoja waliofariki, Clayton Cope mwenye miaka 29, alizungumza na familia yake kwa simu muda mfupi kabla ya jengo hilo kuporomoka katika mji wa Edwardsville huko Illinois nchini Marekani. Sasa maswali yanaibuliwa kuhusu iwapo kulikuwa na mazingira salama katika ghala hilo, ikiwa pia wafanyakazi walishauriwa kwenda huko mara moja na ikiwa zamu zingeendelea jioni licha ya kutolewa kwa onyo la kuwepo kwa hatari hiyo. Kampuni hiyo ya Amazon imesema inafuatilia kwa makini taarifa hizo na iwapo kulikuwa na makosa ya makusudi, hatua zaidi zitachukuliwa. Huku hayo yakiendelea, serikali kuu imesema idadi ya vifo imeendelea kuongezeka.
We expect that
Tunategemea kwamba idadi ya vifo itaendelea kuongezeka, 109 Kentucky na maeneo mengine, huku watu wengine bado hawajapatikana. Kwa hivyo watu wengi zaidi wanaweza kuwa wamekufa.
unaccounted for than this.
Namni taarifa yake David Nkya. Wanawake 30 wanaotuhumiwa kwa uchawi walichomwa moto wakiwa hai tangu kuanza kwa mwaka 2021 huko Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hiyo imewekwa bayana katika ripoti ya chama cha waandishi wa habari wanawake jimboni Kivu Kusini. Kwa mujibu wa kiongozi wa chama cha waandishi wa habari hao wanawake Elian Polepole, chama chake kilirekodi zaidi ya kesi 330 na tuhuma za uchawi kati ya Januari na Novemba mwaka huu. Maelezo zaidi haya pana mwandishi wetu wa Kinshasa, Pelechi Msoshi.
Eneo za Kalehe, eneo za Kabare.
Kwa mujibu wa Elian Polepole, msimamizi wa kundi la waandishi wa habari wa kike jimboni Kivu Kusini, vitendo hivyo dhidi wanawake vimefanywa kulingana sababu nyingi, haswa ukosefu wa elimu kuhusu haki za kibinadamu katika vijiji kadhaa vya jimbo ya Kivu Kusini mashariki mwa Kongo.
Inaonekana ya kwamba ni wanamemba tu katika jamii. Wakati mtu anafariki, wanawaza eti ni huyu mwanamke ndiye amemuua mtu fulani, mtu akigonjwa. Hakuna tena kifo ya kawaida katika jamii na katika matarafa nyingi jimboni Kivu ya Kusini. Na wanaoshotwa zaidi vidole ni wanawake wazee, ni wanawake ambao wanakuwa hawana pesa, na tumeona kwamba hiyo inatokana na hali ya umaskini, inatokana na watu kutegemea sana hiyo machumba chumba za kuleta mahabari za utabiri, na pia inatokana na ukosefu wa kujua haki za binadamu.
Aidha, Elian Polepole ambaye shirika lake lilifanya utafiti huu amesema kwa muda huu uhamasishaji ulianzishwa na kundi lao wakiungwa mkono na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na viongozi serikalini.
Muungano ya wanawake wa Pasha Habari AFEM imefanya pia uhimizaji katika matarafa za jimbo ya Kivu ya Kusini, kwa sababu tunajua ya kwamba kila mmoja ana jukumu na anakuwa na hiyo kazi ya kupiganisha ujeuri ndani ya jamii, ili kila mtu afikiri namna gani kupiganisha hiyo hali ya ujeuri ya kuwashitumu wanawake kuwa wachawi.
Sio tu katika vijiji ndio vitendo vya kuua watu kwa tuhuma za uchawi vimefanywa, hata mji mkuu Kinshasa kesi kama hizo zimeripotiwa.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Teknolojia, sayansi na uhandisi ni muhimu kutolewa kwa watoto wenye umri kati ya miaka 3 hadi 14 ili tu kuleta mageuzi makubwa na kuwezesha kuwa na vijana wenye stadi zenye tija katika mataifa ya Afrika na nchi nyingine zinazoendelea. Daktari Edward Lwidiko ni mwasisi wa mradi wa vijana wa Project Inspire. Anaongoza mabadiliko haya kwa kutumia taaluma yake na anataka kizazi kijacho kiwe na mwanga mpya kwenye taaluma ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hata hesabu. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika kituo cha masuala ya sayansi na teknolojia cha STEAM Park ambacho kiko mkoani Tanga. Vijana wadogo hapa wanapata mafunzo ya sayansi kwa vitendo. Vituo kama hivi ni nadra sana katika bara la Afrika, na kuanzishwa kwa kituo hiki cha STEAM Park nchini Tanzania kinafanya kuwa cha kwanza nchini Tanzania na cha kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki.
Kwa nini kilianzishwa kituo hiki? Daktari Edward Lwidiko ni muasisi wa STEAM Park.
Mimi binafsi ni muumini mkubwa sana wa mawazo ya kwamba matatizo yetu wenyewe tuna uwezo wa kuyatatua sisi wenyewe tukitia jitihada kidogo kwa kutumia elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu, tunaweza kuyatatua.
Ni mafunzo gani ambayo wanayatoa haswa na vijana wameweza kubadilika kwa namna gani?
Hii programu imekuwa inaibua vipaji vya vijana mbalimbali ambao wamekuja wanatatua matatizo au wanafikiria namna ambazo sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu inaweza ikatatua matatizo ya jamii yao. Kwa mfano, kuna mmoja ambayo ilitengeneza solar pump ambayo ilikuwa inatumia umeme wa jua kwa ajili ya kupampu maji ili kupunguza visima vilivyokuwa wazi.
Baadhi ya wazazi wameanza kuona matokeo ya kituo hiki. Florence Kitunga ni mzazi anayepeleka mtoto wake kila siku katika kituo hiki.
Kimeweza kukuza na kuibua vipaji vya watoto kwa upande wa sayansi. Pia tumeona kwamba kituo hiki kimesaidia sana watoto hasa kujiepusha na mazingira magumu ambayo wanaweza kukutana nayo, hasa changamoto wakati wa likizo, wakati wa mapumziko. Kwa hiyo kituo kimekuwa msaada mkubwa sana kuwafanya watoto kuwa bize kwa kujituma, kujiamini na ya kujifunza.
Lakini wengine wanaona hata mtaala wa elimu rasmi unapaswa kutumia mbinu kama hii.
Mtoto anajifunza skills akiwa angali mdogo. Umuhimu wa wanafunzi kujifunza kwa vitendo upo tena sana sana sana. Tuchukulie mfano tu katika mazingira ya sasa, labda baba ni mjasiriamali na mama naye ni mjasiriamali, wanakuwa wakiwaona wazazi wakiwa na practice business. Mtoto anajifunza biashara angali mdogo, kwa hiyo jinsi anavyozidi kukua, japokuwa anapata ile basic education mpaka pale atakapofikia, lakini on the other side pia anakuwa anapata mafunzo kwa vitendo.
Haya, samaki mkunje angali mbichi ni taarifa hiyo ya Esther na Muhisa inaturejesha studioni hapa. Kulia kwangu tayari amefika Shadrack Mwansasu Kipyenga kikipulizwa, atatujuza yale ya kimichezo.
Naam, asante sana Skola Kisanga. Ni kwamba michezo ya Olimpiki ya Paris ya mwaka 2024 itaachana na desturi ya kufanya sherehe za ufunguzi kando ya mto Seine, huku umati zaidi ya watu 600,000 ikitarajiwa kuhudhuria ama kushuhudia. Zaidi ya boti 160 zenye wanariadha pamoja na maafisa kutoka zaidi ya mataifa 200 zitasafiri karibu kilomita 6 kati ya daraja la Pont de Austerlitz pamoja na Pont de Lena. Hii itakuwa ni sherehe ya kwanza kufanyika nje ya uwanja katika michezo ya kiangazi, na waandalizi wa michezo hii wamesema kwamba itakuwa ni sherehe ya kuvutia zaidi na inayoweza kufikiwa katika historia ya Olimpiki. Michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024 itafanyika kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11. Wachezaji 42 ambao wanashiriki ligi kuu ya kandanda ya Uingereza pamoja na wafanyakazi wake walipimwa na kukuta na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona wiki iliyopita, ambapo rekodi kadhaa za maambukizi zilirekodiwa kwenye ligi hiyo kwa muda wa siku 7. Ni idadi kubwa zaidi tangu kesi 40 ziliporipotiwa mapema mwaka huu jana, ambapo majaribio yapatayo 2295 yalifanyika, wakati vipimo 3805 vilifanywa hivi karibuni mwezi huu kuanzia tarehe 6 hadi 12. Timu za Brighton, Tottenham, Leicester City, Manchester United, Aston Villa pamoja na Norwich City zote zimethibitisha uwepo wa kesi hiyo ya maambukizi ya ugonjwa wa corona, huku mchezo kati ya United dhidi ya Brentford ukiwa shakani kuweza kufanyika hivi karibuni. Mchezo wa Jumapili wa Brighton dhidi ya Tottenham uliahirishwa. Hii pia ni kufuatia mlipuko uliopo wa ugonjwa wa corona ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur. Kwingineko, mchezaji wa timu ya Barcelona Sergio Aguero yuko mbioni kutangaza kusafu ndani ya klabu hiyo na pengine ikawa kesho Jumatano. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 amekuwa na majeraha pamoja na matatizo ya kiafya tangu hamie pale nchini Hispania na amecheza mechi 5 pekee kwa timu hiyo ya Katalani. Katika mchezo wake wa mwisho tarehe 30 Oktoba alibadilishwa na kupelekwa hospitalini baada ya kupatwa na tatizo la kifua. Aguero anamaliza soka lake akiwa na mabao yapatao 427 katika mechi ambazo amecheza zipatazo 78. Na kwa kuhitimisha tu ni kwamba kwenye tenesi Emma Raducanu amesema kwamba anataraji ama anatarajia kurejea tena dimbani hivi karibuni kwenye mchezo huu wa tennis na kwa kuambukizwa na kupimwa virusi vya corona. Hii ilitokana na kwamba aliweza kupata maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona na akaweza kujiondoa kwenye mashindano ya tennis ya dunia ya Mubadara. Bingwa huyo US Open alipaswa kucheza mashindano ya medali za dhahabu ya Olimpiki ya Belinda Dhidi ya Belinda Bencic huko Abu Dhabi, lakini haikuweza kuwezekana kwa sababu ya tatizo hili la ugonjwa wa virusi vya ugonjwa wa corona. Nahitimisha dondoo za michezo. Shukrani sana Skola Kisanga.
Nam, shukran sana Shadrack Mwasasu.